Wa Reli TV, tuko hapa station ya kilomita 0. Nyuma yangu naona ni kichwa mchongoko, treni ya mwendo kasi, treni ya kiwango cha kimataifa, treni ya kisasa kabisa. Wafanyakazi madereva wa treni leo ndio wamehitimisha takriban siku 20 za mafunzo ya kuendesha treni hii ya kiwango cha kimataifa. Walikuwa hapo, wamekuwa wasikivu kuwasikiliza wakufunzi wao kutoka Korea ya Kusini ambao ndio pia watengenezaji wa treni hii. Nimeongea na meneja mnunuzi wa treni hizi za kiwango cha kimataifa, anasemaje kuhusiana na mafunzo mbalimbali yanayofanywa kwa madereva hawa wa treni?
Tumekuwa na training mbalimbali, mafunzo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya hususan kwa madereva na sasa hata kwa mafundi pia tumekuwa tukifanya majaribio haya, lakini kwa sasa hivi tumeshuhudia baada ya ile awamu ya awali ya mafunzo kufanyika nchini Korea Kusini, tumekuwa na mafunzo mengine hapa Tanzania. Kwa kweli tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu tulishuhudia pia mafunzo haya haya ambayo yamekuwa yakifanyika ndio yaliyozalisha madereva ambao waliweza kuendesha treni yetu ikafika mpaka Dodoma tulipokuwa tumebeba viongozi wetu wa dini. Lakini zaidi pia katika majaribio yote haya ambayo tumekuwa tukifanya ni madereva wetu wa Kitanzania wamekuwa wakiendesha treni hizi. Jambo kubwa ambalo ningependa niwaambie Watanzania wenzangu ambao wamepata mafunzo haya, madereva wa hizi treni za mwendokasi, mashirikiano na mawasiliano, hivi ni vitu vikubwa viwili vitakavyotuwezesha tuweze kuendelea kufanikiwa. Maanake ukiangalia treni hii kama hii iliyoko nyuma yetu hii ya mwendokasi hii ya Electric Multiple Unit, treni mchongoko kwa jina lingine, ina uwezo wa kubeba abiria takribani 589. Sasa ni namba kubwa ya abiria na inakimbia zaidi ya spidi 100 na zaidi ya spidi 150, nikimaanisha spidi 160. Kwa maana inabidi madereva wazingatie weledi, wawe na mashirikiano na pia kuwe na mawasiliano. Kwa chochote kile ambacho wanachokuwa wanakiona wakitolee taarifa, kwa chochote kile ambacho wanachokuwa wanaona hakiko sawa, basi tuwe tunawasiliana, wawe wanawasiliana katika ngazi mbalimbali za uongozi ili tuweze kupata taarifa hizi na kuchukua hatua mapema. Lakini hiyo haiko tu kwenye utendaji kazi wa hichi chombo, hapana, hata pia katika hali ya njia, wanapokuwa wanaona chochote kile, ni vizuri wakaweza kutolea taarifa ili tukaweza kuchukua hatua mapema na kuhakikisha hakuna chochote kile kibaya kinachoweza kujitokeza.
Ushirikiano ama wanasema wazungu teamwork kwenye uendeshaji wa treni hii ni jambo muhimu, kama ulivyomsikiliza meneja huyu wa manunuzi ya treni hii ya kiwango cha kimataifa alivyosema. Je, ni yapi ambayo amejifunza dereva huyu mwandamizi wa treni ambaye atakokota treni hii kuanzia Dar es Salaam hadi Dodoma, na alikuwa kwenye mafunzo haya mwanzo mwisho?
Nimekuwa nikipata mafunzo haya ya uendeshaji wa treni za umeme hii sasa nafikiri ni kwa takribani mwaka na zaidi, lakini kwa awamu. Nimekuwa nikihudhuria mafunzo haya hapa nchini na mpaka nchi za nje. Nilipata nafasi ya kwenda nchini Korea kwa ajili ya mafunzo haya. Kwa kweli katika muono wangu nimeweza kuona tofauti kubwa iliyokuwepo katika uendeshaji wa treni zetu, zile treni zetu ambazo tunazo mpaka sasa hivi na hizi treni zetu ambazo zimekuwa ni za kisasa zaidi. Tofauti kubwa ni kwamba sasa tumeamua kweli TRC kuingia katika teknolojia mpya. Unajua, katika masuala ya biashara unapoona jamii imeingia katika teknolojia mpya, unatakiwa na wewe ushift ili uweze kupambana kwenda na wakati. Kwa kweli katika mafunzo haya nimeliona swala la teknolojia mpya kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa. Ninawasihi drivers wengine ambao pia na wao watakuja kupata mafunzo kama haya wazingatie sana mafunzo yenyewe, kwa sababu mafunzo ambayo yanatuondoa katika utendaji tuliokuwa tuna teknolojia mpya ambayo sasa hivi tunatakiwa tuipokee. Kwa hiyo ni mafunzo mapya na tunapata wakufunzi ambao wanatoka katika makampuni yanayotengeneza vyombo hivi Korea. Kwa hiyo tutakapowatumia tuwatumie kwa ufanisi mkubwa ili tuweze kupata kile kitu ambacho wamekusudia kutupa sisi. Kwa sababu katika ufundishaji huu karibu wakufunzi wote walikuwa ni kutoka Korea na kila mkufunzi ana sehemu moja tu ya kuongelea. Kwa mfano ishu ya bogi, kuna bogi engineer amefundisha, amemaliza, ameondoka. Car body ameingia Injinia wake amemaliza, ameondoka. Mifumo ya mawasiliano, ameingia mtu wa mifumo ya mawasiliano, amefundisha, ameondoka. Kwa hiyo usipozingatia kwa ukamilifu katika mafundisho hayo, inaweza ikaleta hasara kidogo, kwa sababu itabidi tena itafutwe namna ya kufanya training hizi. Na katika mafunzo haya kitu kingine cha kuzingatia kama drivers ni kwamba hizi treni za kisasa zimemweka dereva katika dhamana kubwa sana. Mpaka kufungua milango ni dhamana ya dereva. Kuangalia kama watu wote wamekwisha ingia ndani na kukaa na milango imefungwa ni dhamana ya dereva. Mlango ukiwa wazi mmoja, treni hii haiwezi kuondoka. Kwa hiyo imekuwa ni mafunzo ambayo ni mageni na vitu ambavyo ni vya kiteknolojia mno ambavyo vinapaswa kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kama walivyomsikia dereva huyo, amepata elimu ya uendeshaji wa treni hii ya kiwango cha kimataifa ndani na nje ya nchi. Wamewiva, wako tayari kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza safari ya uendeshaji wa treni hii ya kiwango cha kimataifa kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma ifikapo hapo Julai. Mimi sina la ziada kutoka hapa Kilomita Zero, nikiwa na mpiga picha wangu Ivan Mateni. Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, kwaherini.